Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Maria na Redio Mbiu Sauti ya Faraja katika kipindi hiki cha Familia ni Nyumba ya Mungu ambacho kinakujia moja kwa moja kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 12:30 jioni. Kipindi kina tayarishwa moja kwa moja kutoka hapa seminarini. Leo upo nami Shemasi Angelus Mayanja Edward wa Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara. Kwanza, mada ya leo ni urithi wa mali kama chanzo na vurugu katika familia zetu. Tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa msikilizaji, leo napenda kushirikisha mada hii isemayo urithi wa mali kama chanzo cha vurugu katika familia zetu. Ndugu yangu msikilizaji, urithi katika sheria za kiraia za Tanzania, yaani civil law, urithi wa mali na wosia vimewekwa kwenye kapu moja kwenye Property and Administration of Estate Act sura ya 352, na sheria nyingine zinahusiana na mirathi. Kulingana na sheria za Tanzania, wosia ni tamko la mtu kwa hiari yake akieleza jinsi mali yake itakavyogawanywa baada ya kifo chake. Kwa wakati huo tunaona urithi ni mgawanyo wa mali kwa mujibu wa wosia au sheria za mirathi. Kumbe tunaweza kuona kwamba urithi ni mgawanyo wa kile kilichoandikwa, na kuna aina. Wosia unaweza kuwa katika maandishi, lakini pia unaweza kuwa katika maneno, ili mradi tu masharti ya kisheria yazingatiwe. Na masharti hayo ni yapi? Kwanza, lazima iandikwe na kusemwa kwa hiari bila kushinikizwa. Kumbe yule anayetoa wosia asishinikizwe au kulazimishwa kutoa tamko au kuandika. Na mashahidi wanahitajika hapa kwenye kuandika wosia. Yule anayeandika wosia lazima kwanza awe na mashahidi, na sio shahidi mmoja, wanawezekana wakawa watatu, wanne, kulingana na hitaji la kisheria. Mwandishi wa wosia lazima awe na akili timamu, pia awe na umri wa kisheria. Kumbe hapa tunaona yule anayetoa urithi au anayetoa wosia lazima kwanza awe na akili timamu, sio pale anapokuwa katika ugonjwa au anapokuwa ajielewi basi alazimishwe kuandika wosia. Ni yule tu mwenye akili timamu, lakini pia ni kwa yule mwenye umri wa kisheria, si mtoto, bali ni yule ambaye ametimiza umri wa kisheria kuandika wosia. Urithi wa mali kisheria unasimamiwa na sheria kuu, Property and Administration of Estate Act inasimamia mgawanyo wa mali za marehemu, na mamlaka zinazosimamia ni Mahakama Kuu, Mahakama ya Wilaya. Zina mamlaka ya kusimamia miradi au mirathi na kutekeleza wosia ulioachwa na mtu au marehemu. Mazingira ya uandishi au ya kutoa urithi. Ikiwa kuna wosia halali, mali hugawanywa kulingana na matamko ya marehemu. Mpendwa msikilizaji, ikiwa hakuna wosia, mali hugawanywa kwa mujibu wa sheria za mirathi ambazo zinaweza kuongozwa na sheria za mila, dini au sheria za kiraia kulingana na mazingira ya familia. Sasa tuone urithi wa mali katika maisha yetu ya kila siku au maisha yetu ya kawaida. Kwa mtazamo wa Kiafrika, urithi wa mali unachukuliwa kwa namna gani?
Urithi ni utambulisho wa kijamii na kiutamaduni. Mpendwa msikilizaji, unahusiana na mila. Urithi wa mali unaweza pia ukahusiana na desturi, lugha, nyimbo, hadithi na hekima za mababu. Mali ni pamoja na hizo ambazo zimeachwa na marehemu. Mali nyingi huonekana ni mali za mtu binafsi, bali ni ya jamii nzima, si ya mtu binafsi, ni ya jamii nzima inayopaswa kuhifadhiwa na kuendelezwa vizuri. Urithi wa kiroho na kiadili unahusiana na maadili, hekima kwa wazee, mshikamano wa kijamii, lakini pia kuendeleza vizazi. Na hapa pia katika kusimamia maadili ndo ninapata kungamua kupitia mfano wa dada mmoja ambaye kwa bahati mbaya alikuwa analelewa na mama yake. Na bahati mbaya huyo dada alikuwa na tabia ya udokozi. Akileta kitu nyumbani, mama anakipokea na kumsifia binti yake. Basi siku moja yule binti akakamatwa na akapelekwa mahakamani na akahukumiwa basi kunyongwa. Alivyohukumiwa kunyongwa, siku ya kunyongwa kwake akaomba hakimu aweze kutoa neno la mwisho kwa mama yake, na akapewa ruhusa ya kwenda kutoa neno la mwisho, yaani kuongea na mama yake. Alivyoenda kuongea na mama yake, akamwambia, mama, sitaki mtu yoyote akusikie nikiongea nawe, bali naomba nikunongoneze katika sikio. Basi yule binti akamng'ata sikio mama yake na kulitoa. Alivyoulizwa akasema, wewe mama, ungelinipa maadili mazuri nisingepitia mahangaiko haya ya kunyongwa. Kumbe kutoa urithi wa maadili nayo ni mali ambayo inatusaidia, ni urithi ambao unasaidia jamii. Mfano katika maisha yetu, hadithi za jadi, ngoma za asili na hekima kwa ardhi ya mababu ni sehemu ya urithi. Mpendwa msikilizaji, katika mtazamo wa mali au urithi wa mali kwa mtazamo wa kizungu ni mali binafsi, na hizi mara nyingi huchukuliwa kama mali inayorithishwa kisheria. Ardhi, fedha zilizoachwa na marehemu, mali zake, na pia urithi kwa mtazamo wa kizungu unaonekana kama kiutamaduni. Hapa pia unahusiana na sanaa, sanaa fulani, fasihi, majengo za kihistoria na urithi wa kitaifa, lakini mara nyingi huwekwa chini ya usimamizi wa taasisi rasmi, yaani museum au UNESCO Heritage. Hivi ni zile taasisi ambazo zinasimamia urithi wa kitamaduni. Urithi wa kiroho. Katika Ukristo wa Magharibi, urithi mara nyingi hutafsiriwa kama urithi wa kiroho, yaani wokovu na uzima wa milele. Pia urithi ni pale tu wanapotoa mifano, wosia wa kifamilia, makumbusho na urithi wa kitaifa unaolindwa na sheria. Kwa ufupi, msikilizaji, mtazamo wa Kiafrika unaona urithi kama kitu cha kijamii na si cha mtu binafsi. Na kwa mtazamo wa kizungu, urithi mara nyingi umejikita katika mali binafsi na urithi wa kisheria pamoja na urithi wa kitaifa unaolindwa na taasisi. Tuangalie mpendwa mtazamaji, urithi katika kanuni za kanisa, yaani canon law. Kanuni namba 1299 hadi 13.
10. Wosia na urithi wa mali unaweza kuelezwa kwa madhumuni ya kidini na kijamii. Katika kanuni za Kanisa Katoliki, vifungu nilivyovitaja vinazungumzia moja kwa moja kuhusu urithi wa mali kwa namna ya wosia wa kidini na misingi ya huruma. Kanuni 1299 sura ya kwanza na ya pili zote zinaeleza wale wanaoweza kushiriki au kutoa urithi kisheria kusimamia mali zao wanaweza kuziacha kwa madhumuni ya kidini au huruma kwa njia ya wosia au zawadi wakati wa uhai. Ndugu msikilizaji, kama ndiyo unajiunga na sisi sasa, kipindi hewani ni Familia ni Nyumba ya Mungu, na mada yetu ya leo ni urithi wa mali kama chanzo cha vurugu katika familia zetu. Mpendwa msikilizaji, tupo katika sehemu ya urithi katika kanisa au kanuni za kanisa zinavyozungumza. Ikiwa wosia unafanywa kwa niaba ya kanisa, taratibu za sheria ya kiraia zinapaswa kuzingatiwa kadiri inavyowezekana. Ikiwa hazikuzingatii sheria, warithi wanapaswa kuonywa juu ya wajibu wa kutimiza nia ya mtoaji. Kanuni namba 1300 ni waamini wanaotoa au kuacha mali kwa madhumuni ya kidini. Mara ikikubaliwa kisheria, lazima iheshimiwe kwa uangalifu mkubwa, hata katika namna ya kusimamia na kuzitumia. Kanuni 1301 na kanuni 1302, askofu wa jimbo ndiye msimamizi mkuu wa wosia na misingi ya huruma na ana wajibu wa kuhakikisha nia ya mtoaji inatimizwa. Mpendwa msikilizaji, wale wanaopokea mali kwa niaba ya kanisa wanapaswa kusimamia chini ya mamlaka ya askofu. Kanuni 1303 hadi kanuni 1307 inafafanua aina za misingi ya huruma ambazo ni mali au misaada inayotolewa kwa kanisa ili kutekeleza ibada, misa au kazi ya huruma. Kanuni hizi zinaweka taratibu za usimamizi, uandikishaji na matumizi ya mali hizo. Mpendwa msikilizaji, tuone urithi wa mali kutoka kwenye maandiko matakatifu. Agano la Kale linaonesha urithi mara nyingi ulikuwa mali ya kifamilia, hasa ardhi ya mababu. Waisraeli walioona ardhi ya Kanaani kama urithi kutoka kwa Mungu pale Musa alipopewa ardhi ya Kanaani. Tunasoma hayo kutoka kitabu cha Yoshua sura ya 14 aya ya 9. Lakini katika Agano Jipya urithi unahusiana zaidi na wokovu na uzima wa milele. Waamini wanaitwa warithi wa ufalme wa Mungu. Tunasoma hayo kutoka kitabu au Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 25 aya ya 34. Lakini tukisoma waraka kwa Warumi sura ya 8 aya ya 17. Urithi wa kiroho ni baraka na ahadi za Mungu kwa vizazi, si mali ya dunia pekee. Tunaposoma waraka kwa Warumi sura ya 13 aya ya 10, upendo ndiyo utimilifu wa sheria. Bila upendo, urithi wa mali unageuka chanzo cha ugomvi.
Mpendwa msikilizaji, tunaona huo ugomvi kupitia kitabu au Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 15 aya ya 11 hadi 32, tunapoona kisa cha mwana mpotevu kinaonesha jinsi tamaa ya urithi ilivyomfanya kijana kuondokana na kupoteza mali, lakini pia ni jinsi upendo wa baba ulivyorejesha mshikamano. Mwana mdogo anamwomba baba yake sehemu ya urithi yake kabla ya baba yake kufariki. Wapendwa, kumbe tunaweza kuona kwamba urithi wa mali unaweza kusababisha hata mtu kumuua ndugu yake, kama tunavyomuona huyu kijana, tena kijana wa mwisho, anavyomuua baba yake kwa maneno, kwa kumuomba urithi kabla ya baba yake kufariki. Mpendwa msikilizaji, anaondoka huyu kijana, anatumia mali zake vibaya kwa anasa na maisha ya kupoteza. Baada ya kufikiri kwa kina, baada ya kuwa ametumia vibaya mali zake, anarudi kwa baba yake akiwa amejaa toba. Lakini tukumbuke huyu kijana mdogo alikuwa na ndugu yake mkubwa ambaye yeye alikuwa hajapewa urithi na baba yake. Kumbe kule kurudi baada ya kuwa ametumia mali za familia, mali ya baba yake vibaya, inakuwa ugomvi kati yake na kaka yake. Baba anamkaribisha huyu kijana bila kuangalia upotevu wa mali kwa furaha, na anamrudishia heshima ya kifamilia akionyesha huruma na upendo. Kumbe tunakuja kuona urithi unatolewa kwa upendo, urithi kama jaribu. Mwana mdogo aliona urithi kama ardhi, kama mali ya binafsi na kufurahia badala ya wajibu wa familia na kijamii. Urithi wa kiroho. Kisa kinaonyesha kwamba urithi wa kweli si mali tu za kidunia, bali ni upendo na msamaha wa Baba. Mpendwa msikilizaji, tuone sasa kutoka kwenye mafundisho ya Kanisa urithi wa mali unazungumzwaje? Na hapa tutaona katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2402 mpaka 2406, mali ya dunia ni ya Mungu, binadamu ni wasimamizi tu. Umiliki binafsi ni halali, lakini lazima utumike kwa manufaa ya wote. Kanuni inaendelea tunaposoma kanuni au katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1050, urithi wa mwisho ni uzima wa milele. Kumbe mafundisho ya kiroho sasa yanatufundishaje? Mali ya dunia ni ya muda, inapotea haraka ikiwa imetumikiwa kwa hekima. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria na redio mshirika Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera, tuone sasa sababu za msingi urithi wa mali kuwa chanzo cha ugomvi na vurugu kwenye familia zetu. Kwanza kabisa, mpendwa msikilizaji, tamaa na ubinafsi. Hii ndugu yangu msikilizaji, inakuwa chanzo cha ugomvi kwa sababu watu hutaka kupata sehemu kubwa ya urithi kuliko wengine, wakiona mali kama chanzo cha hadhi. Na hapo mpendwa msikilizaji, tamaa ya mali yaweza hata kumuua mtu ili aweze kupata mali yake kwa haraka aliyorithishwa. Akidhani amerithishwa, basi anaweza kufanya chochote. Lakini sababu ya pili, ukosefu wa uwazi wa kisheria. Mpendwa msikilizaji, hii inatokana tu pale mrithishwa na anayetoa urithi anapotokea kwamba hawajui sheria, hawajui taratibu za kuandika urithi wa mali. Kumbe wasipojua Hata namna ya kudai inakuwa ni shida. Lakini sababu nyingine ya tatu ni upendeleo katika familia. Wazazi au viongozi wa familia wanapompa mmoja urithi zaidi kuliko wengine, inakuwa ni dhuluma, inatambulika kama dhuluma kwamba mmoja kwa nini amepata zaidi, na hicho ndo chanzo kabisa cha ugomvi katika familia zetu. Wengine ugomvi na vurugu katika familia zetu zinasababishwa na mali kuonekana kama kitambulisho. Katika tamaduni nyingi, ardhi za mababu ni alama ya heshima na utambulisho. Pale ambapo sehemu ya ardhi imebeba historia ya familia, kwamba hata makaburi ya familia yapo katika ile sehemu, yanapochukuliwa vibaya au yanapewa na mtu ambaye hajali, inakuwa ni chanzo cha ugomvi katika familia. Sababu nyingine ni ukosefu wa mshikamano katika familia. Baada ya kuona mali kama urithi wa pamoja, watu huiona kama mali ni mali binafsi, na hivyo huibua mashindano katika kupata urithi wa mali. Sababu ya mwisho ni shinikizo la kijamii au la kiuchumi. Na hapa nazungumzia, mpendwa msikilizaji, sababu ya kiuchumi. Hapa tunazungumzia umaskini. Umaskini unaweza kufanya mtu agombane na mwenzake ili aweze kupata uweni katika maisha yake kutokana na urithi atakaoupata. Na tofauti za kiuchumi huongeza tamaa na mashindano juu ya urithi. Mwisho kabisa, mpendwa msikilizaji, tuone athari zinazotokana na ugomvi na vurugu katika familia zetu. Migongano ya kifamilia na uvunjikaji wa mshikamano katika familia unaongezeka. Pili, mali kupotea na kuharibiwa kwa sababu ya ugomvi. Hapa ndo tunaona watu anaamua kuvunja kabisa hata nyumba iliyoachwa kwa ajili ya familia au kwa ajili ya mtu fulani, kama iligawiwa bila kufuata misingi, ile nyumba huvunjwa. Lakini pia tumeona magari yakichomwa, tumeona viwanja vikiuzwa kwa bei za mnada, kwa sababu hakuna ulinganyo katika ugawaji wa mali. Sababu nyingine au athari nyingine ya mwisho ni watoto na wajane kubaki bila msaada katika jamii kwa sababu ya migongano na migogoro ya urithi. Mwisho kabisa, kuibuka kwa kesi nyingi za mirathi mahakamani, na hii isababisha au inasababisha gharama nyingi na upotevu wa muda pale tu familia au watu waliodhulumiwa wanapoenda kudai urithi wao kwa vyombo husika. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria na Radio Mbiu Sauti ya Faraja, familia zetu zitabaki katika hali ya amani pale tu tutakapotoa urithi kwa upendo na kuutoa kwa kufuata utaratibu unaopaswa kufuatwa. Ndugu msikilizaji, familia inayosali na kuishi kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, kudhulumu na kutesa wengine kwa kigezo cha mali haiwezi ikatokea. Basi tumuombe Mama Bikira Maria atuombee tuepukane na changamoto hizi zinazojitokeza za urithi wa mali kwa familia zetu. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera, hadi kufikia hapo ndipo tumefikia tamati ya kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Ulikuwa nami Shemasi Angelus Mayanja Edward wa Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara. Naamini umejifunza mengi. Usikose kuungana nasi tena kwa siku nyingine, muda na wakati huu. Kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea. Ukiwa una maswali na maoni, Au ushauri, tunakuomba utuandikie ujumbe mfupi kwa namba 0756478178. Na sasa tuhitimishe kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mbaki na amani ya Bwana.
Familia bora yenye hofu ya kukudia,